Mimi ni miongoni mwa watu ambao sina karama ya kukualika kusikiliza, kwa sababu nitembea si ukaje hapa ili ufanyeje? Kwa hiyo unaweza ukachagua ukapozi tu ukasinzia, alafu ukiona kuna neno linalokufaa unaamka unasikiliza, ukiona kuna neno halikufai unasinzia. Kwa hiyo uwe huru kabisa na Bwana akubariki. Sasa sikiliza, kwa wale ambao mnahitaji kusikiliza. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni kati ya pande mbili, Mikaeli na malaika zake na Shetani na malaika zake. Mikaeli ni Yesu Kristo, na huyu Shetani naye na malaika zake wakapigana. Shetani ana jeshi, anapigana na Mikaeli ambaye ni Yesu Kristo, kwa lugha nyingine ndiye Mungu mwenyewe. Anapopigana anatumia malaika ambao Bwana aliwaumba kupigana na Bwana mwenyewe. Yaani Mungu amemuumba Shetani ambaye kipindi hicho alikuwa bado anaitwa Lucifer, akamuumbia uzuri. Ukiangalia katika kile kitabu cha Ezekiel utasoma alikuwa ni mzuri, amepewa uwezo, aliyekuwa na sauti 12 za kuimba, alikuwa na uwezo wa kutembea kwenye moto bila kuungua, alikuwa na uwezo wa kutembea kwenye maji bila kuzama, alikuwa na uzuri, ni mkamilifu. Na sasa anapohitaji kupingana na Bwana, anatumia uzuri aliopewa na Bwana, halafu anatumia malaika walioumba na Bwana kupigana na Bwana mwenyewe. Kitendo hiki ni miongoni mwa vitendo ambavyo Bwana anavipigia kelele hata leo.